Tashika nguo kuchanika baada ya Diamond Platnumz kuweza design fulani kama kumcheka na kuonekana kama akirusha dongo pamoja na vijembe kwa Ali bin Kiba. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz siku ya leo imetoka listi ya wanamuziki ambao wamekuwa wameperform ama wakiperform na kufanya vizuri kwenye masuala mazima ya viewers pamoja na streams kwenye platform za kusikilizia muziki. Hapa nazungumzia platform kama vile YouTube, Audiomack, Boomplay, Deezer, iTunes, Spotify, Apple Music, Pandora pamoja na mitandao mingine mingi ambayo sisi kama mashabiki huwa tunaitumia kusikilizia pamoja na kudownload ngoma na muziki mbalimbali. Sasa imeweza kutoka listi ikimuonyesha Diamond Platnumz kama kinara kwenye vitu vingi, streams pamoja na vitu vingine, lakini pia tumeweza kumuona msanii kama Zuchu pamoja na Mbosso ambao wote kwa pamoja ni wanamuziki kutokea kwenye lebo ya WCB Wasafi ambao kwa pamoja wameweza kuonekana album zao, EP pamoja na nyimbo mbalimbali zimeweza kufanya vizuri. Tukimwangalia kwa upande wake msanii Alikiba, yeye ni ameshika kama kwenye namba 7 hivi, ambapo ni mbali kulinganisha na hawa vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Licha ya Alikiba kuwa bado yupo kwenye top 10 ama kwenye 10 bora ile, lakini tumeshuhudia kwamba aliweza kuachia ngoma hit pamoja na albamu yake ile ya Only One King ambayo iliweza pia kufanya vizuri, lakini licha ya hapo Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake albamu zao, EP pamoja na nyimbo zimekuwa zikifanya vizuri. Lakini sasa Diamond Platnumz alionekana kama kwenda Insta na kuweza kutupa vijembe kama kawaida yake akiwaga amekimbiza kwenye listi fulani na nyimbo kama ile ya Shua ambayo imeweza kutoboa kimataifa na kwenda mbali. Ameweza kutupa vijembe na kudai kwamba wasanii muache ushauri wenu ushuzi, ushauri wenu ushuzi, pelekeni huko Tarura au sehemu nyingine. Sasa hii ilimaanisha kama Diamond Platnumz akikataa ushauri kwamba kuna baadhi ya wasanii wakisema kwamba wanaimbaimba tu majimbo ambayo hayaeleweki. Kwa mfano Alikiba alishawahi kumponda sana Diamond kwa kuimbaimba kipindi kile ya mapiano, kwa kudai kwamba mapiano ni mziki mwepesi na haumaanishi kwamba ukiimba mapiano ama nyimbo kutrend ndio wewe ni mwanamuziki mzuri, na hili lilikuwa ni kama dongo kwa Diamond Platnumz. Lakini leo Diamond Platnumz ameweza kumjibu Alikiba kwa kumwambia kwamba angalie sasa listi na namba ambazo zinavyoenda na kiwango cha pesa ambazo anazipiga kupitia miziki hiyo hiyo ambayo yeye Diamond Platnumz pamoja na wenzake, nikimaanisha pamoja na wanamuziki wake wa Wasafi wamekuwa wakifanya, na akaanza kulinganisha na lebo ya Kings Music, inamaanisha ya Alikiba ama King Kiba, ambayo imeweza kupoteza baadhi ya wasanii na kwa sasa hivi ina msanii Vanilla pamoja bila kusahau Tommy Flavour pamoja na kina Kituga ambao wao hatujaona hata kwenye top 15 wasanii ambao wamefanya vizuri hawapo. Hii ni dalili tosha inaonyesha kwamba Alikiba sio mtu mwekezaji kwenye swala zima la muziki, haswa kwa wanamuziki wake, na hili limeweza kuzungumzwa na kusemwa na baadhi ya mashabiki ambao wamedai Alikiba pamoja na wasanii wake kiujumla sio wawekezaji, yani kwamba Alikiba ameshajiridhikia na biashara zake, lakini kwa upande wa wale madogo ambao amekuwa kama akiwaongoza kwenye lebo yake amekuwa akiwaacha. Yani utakuta mwanamuziki anakaa muda mrefu alafu baadaye ndo anakuja kuachia ngoma. Sasa hivyo muziki hautaki hivyo. Ili uweze kuwa talk of the town na watu wa kuzungumzia kila siku, ni lazima uweze kuachia kazi na ngoma nzuri kila siku, kwa sababu usipofanya hivyo, wanamuziki ni wengi na miziki ambayo inaweza kutolewa na nyimbo ambazo zinatolewa kila siku ni nyingi. Hivyo basi ni rahisi wewe kuweza kutoka kwenye mainstream na kusahaulika. Kama tunavyoona kuna wasanii kama kina Jay Melody ambao wanashika sana stream kwa sababu wanaachia nyimbo nzuri, nyimbo hit na kali, na kila siku wanakuwa kwenye top. Sasa wewe kama mshabiki ushauri wako ni upi? Lakini pia na kukumbusha usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.